Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Na timu ya taifa na hao vijana 12 ambao wapo wa kigeni ambao maoni ya watu wakidai ya kwamba wanahitajika kutoka. Jemedari Saidi akiwa ni mmoja kati ya watu ambao wanasapoti hiyo ajenda, lakini pia Jemedari amezungumza kuhusiana na nafasi pia ya magolikipa. Ameona kuna kila sababu ya kuweka sheria ya kwamba magolikipa wa kigeni wasiwe wanaingia kwenye ligi. Tuondokane na magolikipa wa kigeni, tuondokane na wakina Camara, tuondokane na wakina Diarra, eh? Tuondokane.
Mustafa,
Hayo ni maoni.
John Nobo,
Hayo yote ni jamani.
Matampi.
Ni Jemedari Saidi ndo alivyozungumza, lakini kwenye hilo basi, kwa sababu Jemedari tuko naye na tuna video yake ambaye akizungumza kuhusiana na hilo, twende tukamsikilize, alafu tutakaporejea hapa tutaendelea kwa ajili ya kujadiliana.
Hivi Salim, mimi ukiniuliza mimi sio sababu ya kuruhusu magolikipa kutoka nje.
Okay.
Sio ni sababu. Kama si kuna eneo ambalo sisi tulipaswa kuliwekea nguvu kabisa kwamba bwana, eneo la kwanza kabisa tusiruhusu magolikipa kutoka nje.
Okay.
Magolikipa hao waliopo na tuzungumzie Al Salim Solodaka jana.
Yeah.
Lakini wakati Manula ameumia, Al Salim alidaka na Wydad hapa robo finali, akadaka na Wydad away robo finali, sio?
Yeah. Yep.
Akatolewa kwa penalty. Al Salim ndio alidaka wakati tunawafunga Zambia mechi iliyopita.
Yep.
Si ndio?
Yeah.
Al Salim amedaka mechi za Simba na Yanga. Kwa nini Simba wana magolikipa wawili kutoka nje? Sababu ni nini?
Swala la msingi sana.
Sababu ni nini sasa?
Kama huyu mtu aliweza kutuvusha kwenye sehemu ambayo ilikuwa ngumu.
Mechi ipi kubwa ambayo hajawahi kucheza?
ameshindwa
Ipi? Mwaka jana kwenye ngao Al Salim ndio aliokuwa penalti za Young Africa, kama tunakumbuka, si tunakumbuka?
Yeah. Yep.
Anacheza Simba na Yanga, anacheza vizuri, anaokoa penalti, anacheza na Wydad, anacheza vizuri, anacheza na Zambia, timu inashinda, timu ya taifa. What else? Unataka nini sasa? Muamini. Kwa hiyo wewe unaamini ukiwa na Al Salim na Aishi Manula huwezi kuvuka? Tofauti ya nini? Ni tofauti nini kati ya Al Salim na Ayubu? Ipi? Akiwa na Ayubu wana Camara, wana Aishi Manula. Simba na magokipa sita. Why?
Simba kama Chelsea.
Leo tunaposema tuna goalkeeper si Khomeini, tuna goalkeeper sijui Msheli, sio Young Africa huko na Djigui Diarra. He is the best Djigui Diarra.
Halipingiki, lakini uhalisia.
Uhalisia ni kwamba ukiwa na pesa nyingi matumizi yanaongezeka. Lakini ukiwa na pesa kidogo
matumizi pia unayabana mwenyewe ya.
Leo mtu anaweza kukuuliza wewe ukiwa na Diarra, Msheri na Khomeini unampanga nani? Kwa sababu Diarra yupo utampanga. Lakini siku hayupo maana yake utapanga aliyekuwa Msheri na atakuja kwa goalkeeper bora.
Yeah.
Sio? Ubora unakuja kwa kucheza, hauji tu kwa kufanya mazoezi. Sawa? Lakini sisi tulienda 2019 tulikuwa na magolikipa ya AFCON. Tulikuwa na Metacha Mnata, tulikuwa na Kalambo Aaron, na tulikuwa na Manula.
Aaron
Manula alicheza mechi mbili, Metacha alicheza mechi moja. Sio?
Yep.
Kalambo leo anacheza Geita. Goalkeeper aliocheza AFCON. Yaani mpaka mnaenda naye kwenye mashindano ya AFCON ana quality.
Yeah, kuna kitu ndani yake.
Si ndio?
Yep.
Magolikipa kwenda AFCON iliyopita wapo ni Watanzania. Je, leo tumemwita goalkeeper anaitwa Amos Yona ambaye ni goalkeeper namba 1 wa Pamba, goalkeeper namba 1 wa msimu uliopita wa Prison. Anatokea wapi? Yuko humu humu ndani. Si ndio? Sisi JKT tuna goalkeeper tumemchukua KMC, anacheza pale kama goalkeeper wetu namba 1, ndio alicheza juzi na Azam.
Na Azam, yeah.
KMC wana goalkeeper kutoka nje ya nchi. Sisi tuna goalkeeper wao ndio goalkeeper wetu namba 1. Goalkeeper wetu namba 2 sisi aliyekuwepo siku ile na Azam ni kijana mdogo wa under 20. Lakini tuna goalkeeper pia na mwingine ambaye tulimchukua Zanzibar, yuko kwenye timu. Na tuna goalkeeper kijana tumempata mtaani tu kwenye kituo cha Tulipo. Inatoa picha gani? Goalkeepers wapo. Hatuna haja sisi ya kuchukua goalkeeper kutoka nje, tuwaamini tu.
Kama hatuwezi kuwaamini, hatuwezi kuwajenga.
Hatuwezi
Hata magokipa wa zamani, watu wa zamani kuna magokipa, si unataja Mwameja, si unataja Mwajeki, si unataja magokipa wengi. Hivyo wanacheza. Kama uchezi unakuwa sasa.
JEMEDARI anakuambia magolikipa wapo. Hakuna haja ya kuchukua magolikipa kutoka nje. AFCON ya 2019 ameitumia kama reference. Tulikuwa tuna vichwa kwelikweli. Lakini sasa hivi ukiangalia tuna struggle. Kwa nini? Kwa sababu ya magolikipa ambao wamepata nafasi wa kigeni. Hiyo ni point ya JEMEDARI Said. Ray.
Imenisikitisha.
Imekusikitisha?
Yeah, lakini wanasema kila mtu ana haki ya kuongea kile ambacho anaamini ni sahihi kutokana na mtazamo wake, lakini pia yeye amekusanya data zake, ameamini kwamba hicho kitu ni sahihi, lakini kwa perception yangu mi nafikiri nitaenda quite opposite na yeye kile alichokizungumza, kwa sababu tuchukulie Justa, we mwanao Elika, ili awe a good competitor akati anakuwa, utamuondolea competition au utamletea competition ili awe good competitor?
Utamletea competition.
Sasa kwa nini si tuondoe competition ili magolikipa wetu wawe bora? Lakini pia ukiangalia kwenye ligi kuna vilabu vingapi? 16. Magolikipa ambao sio wazao ambao wanaanza kwenye timu zao ni wangapi? Wanafika timu 8. It doesn't make sense. Yani, na hata ukiangalia sawa, tufananishe quality za golikipa mmoja mmoja, wakizawa na wanaotoka nje, zinafanana? Nafikiri tunatakiwa tujue ni kitu gani tunakihitaji. Nafikiri tu produce kuanzia chini good goalkeepers, wao ndo wawe competitors na sio kuondolea competition ili wawe competitors, kwa sababu ukiangalia in terms of quality, yani huwezi ukamcompare Alon Kalambo na Djigui Diarra, Musa Kamara na Ali Salim, yani they are quite different. Lakini pia mahitaji ya mpira wa kisasa yanahitaji nini? Magolikipa wetu wamekubali kucope kwenye hilo darasa kwamba sisi natakiwa tucheze hivi na wana ufanisi huu ambao wanatakiwa kuonesha. Nafikiri tusikimbilie kuwaondoa kabla tujajua tatizo letu ni nini. Tatizo letu hatuproduce goalkeepers kutoka kwenye lower levels wenye basics za kucheza modern football.
Lakini huoni kama namna ambavyo wanazidi kuwa yani wanakuwa wanazidiwa na magolikipa wa kigeni, kule kukosa kwao nafasi inaweza kuwa inachangia pia kwa wao kuendelea kudrop?
Siamini hicho kitu kwa sababu mi naamini kila sehemu ambao unaenda wewe kama professional unatakiwa kujifunza. Sitaki kuamini Abu Twalib Msheli wa miaka 2 nyuma ndo huyo wa sasa. Na nakwambia hivyo kwa sababu ya mtu ambaye ana train naye. Abu Twalib kwenye klabu anacheza na Djigui Diarra. Na kuna kipindi alikuwa akienda national team anacheza, anakuwa na Aishi Manula. Two best goalkeepers. Yeye akigoma kuevolve kutoka kwenye wale, kwa sababu unakuwa nao, yeye ndo ameshindwa. Kwa sababu na sio lazima udakie Yanga au udakie Azam au udakie Simba ili uweze kuitwa timu ya taifa. Nenda sehemu yote kaoneshe uwezo. Amemtaja Alon Kalambo, aliitwa na alikuwa akidakia Simba wala Yanga. Kwa hiyo nafikiri ni wao magolikeepers kuchukua vile vitu ambavyo wao modern goalkeepers wako navyo, then wanaweza kaenda kuprove somewhere else ama kuwepo pale pale wakatoa competition ya kumuondoa yule. Kiwango chako ndo kilazimishe wageni kuondoka, sio kuwaondoa kwa propaganda. Quality yako ina match na ile. Umenifahamu? Kwa nafikiri ni jambo ambalo mimi sikubaliana nalo kabisa kabisa, kwa sababu mimi naamini ili uwe good competitor inatakiwa ushindane na mtu aliye bora. Ili wewe uwe bora, mtu fulani akunyime usingizi. Ili wewe ufanikiwe, kitu fulani kikukumbushe kwamba okay, lazima uwe na anga fulani ya kufanikiwa, wachezaji wetu wanazo. Lakini pia ukiachana na wao kama wao, sasa sisi tuna produce goalkeepers kutoka chini. Wewe niambie hawa magolikipa ambao sisi tunawataja ambao wewe umeanza kuwaona kabisa kuanzia chini huko wakicheza ni wachache. Utataja labda Abu Twalib, utataja labda nani mwingine?
Kabwili.
Kabwili.
Wengine nani ambao tulikuwa tunamuona kabisa kuanzia chini anacheza, yani tunamuona kabisa golikipa anafundishwa misingi ya kuwa golikipa wa kisasa? Hakuna. Na hata ukiangalia ukimweka Djigui Diarra, kitu anachokiofa akiwa golini na mahitaji ya kimbinu ya walimu wa kisasa ni tofauti na kile anachokiofa akiwepo Khomeini. Kwa nafikiri tukubaliane kujua sisi tunaanzia kukosea wapi na tusikimbilie kuwaondoa hao. Okay, let's say tumewaondoa.